Yeah, basi tena kama kawa kama dawa. E baba la baba lenye miraba saba ndani ya nyumba DJ Mafi mitamboni kama kawaida, ikiwa ni sehemu ya 10 katika picha safi wanaita Epiphyllum Dream katika 0655451079 kwa Tigo na kwa Vodacom ni 0769010179 ama 0769010172 kujipatia vigongo vikali vya Full Respect Family. Ukitaka kuwa mshirika miongoni mwa watu wanahitajika kupata vigongo vikali kila siku za Jumanne, picha mpya mpya, basi wasiliana nasi katika namba hizo. Tuna watu wengi ambao tuko nao sambamba kona nyingi za Tanzania, bila kumsahau mzee mzima unamuita Lugi Lugano kutoka ndani ya kule Mwanza, the great huyu jamaa. Kuna Pingu kutoka Ringa mashine tatu na mzee mzima unamuita Dickson Lawama kwenye mataa Sanawari. Lakini pia tuna jamaa mmoja ambaye anamuita Beneza Studio ndani ya Mgagao Ino Town Mirerani Moso wa Karatu, na kumsahau na Baba Akram pale Njoro Pepsi na Lugi. Jamaa mmoja anamuita Bu Osanya Juu. Kuna Jiwa for Respect Family bila kumsahau na Medius kutoka Imostendi, Awila kutoka Imostendi na Condes Music kutoka Imostendi pia. Msoba kutoka Tandale bila kumsahau bwana mkubwa anamuita Mosi kutoka kule ndani ya Karia, ndani ya Magengeni kule Kigamboni Dar es Salaam. Chapazi Don pale ndani Tarakia na MK Muta kutoka CCM Katoro bila kumsahau mkali anamuita GSN, library yake inapatikana Monduli karibu na Kado Grocery. Simsahau jamaa mmoja anamuita Sauli kutoka Kiomboi na wengine wengi ambao tunazidi kuwapata huko mbele zaidi katika kitu na kiita Epiphyllum, ikiwa ni sehemu ya 10. Basi leo tunaanza nyumbani hapa. Ile saa Mheshimiwa General aliomba itengenezwe leo ilikuwa imekamilika. Fundi anasema bana, kama ulivyoniambia nimeweka maandishi mazuri na nimeseti alarm kabisa saa.
是
这是
Aha, safi sana. Unaweza kunijaribishia?
您调到，
Akaambia ikifika kamili, kwa mfano hivi, inapiga alarm.
咱听听报时的，您感觉怎么样？
Sasa kipindi hicho ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Kwa hiyo ni kama kitu kipya sana master, mheshimiwa anaonyeshwa hapa Robert.
真是绝了！
Kama nashukuru sana. Nafikiri itakuwa ni zawadi moja nzuri sana.
我派人给你送些钱过去。
Na naamini kijana atajivunia kwa hili.
已经付过了，我不能再
Kama si asante, muda wote saa yote utakaponihitaji mimi nipo tayari kukuja. Ikitokea shida kwenye saa niite tu, nitafika mapema.
替您。
Nafikiri ofisini kwangu napofahamu tamtuma mtu mara moja.
没事，我就先走了。
啊，
Haya, sawa. Haya, mzee alitengeneza saa nzuri sana hii. Hii saa ilifanyiwa marekebisho. Baada ya hapo basi alitaka isafirishwe kupelekwa kwenye nyumba ya kijana, maana sasa jamaa anatakiwa aanze maisha. Akapiga simu kumwita mtu mmoja amsaidie, nafikiri Bwana Cheni, kijana wake wa kazi yule.
你过来一下。你还好意思？你公报
Sasa tunakuja upande wa pili kwa mheshimiwa Lee Fonsang. Anamfokea sana Raymond kwa sababu kazi kubwa kwa mgale binti yake alimkabidhi.
长的
Lakini jamaa kila siku ni kuleta tu malalamiko kwa mzee kwamba binti hamsikilizi wala mheshimu. Mwambie kichwa chako ni mbovu kwa sababu hauongei pointi mbele ya mtoto wa kike.
已经是
Kila saa kuongea upuuzi tu. Mtu mkubwa na cheo kikubwa namna hii. Sasa mimi nifanye nini bwana? Funga mdomo. Una mpya wewe.
我让
Maana hata hapo kazini mara zote tu kijana mdogo kama Choyang na kushinda.
不能争点气吗？打气。
Sasa kila siku niletee matatizo tu. Binti yangu mimi nilisha kukabidhi.
老师，
Akalekea mheshimiwa, nguvu pia ya mimi kuwa na binti yako pia inatoka kwako.
那个程思航
Sasa kama binti yako mwenyewe akusikilize, je, mimi ndo atanisikiliza?
正打算给他们办，
Kama mwenyewe akusikilize, je, kama wewe mpuzi, wewe unajua anisikilize au ananisikiliza?
对，
Kama si inasikia, inaonekana live tu.
啊，给他们准备了一处大房子，装，
Binti ni mkorofi sana yule bana.
很快就会结婚了。那他还敢招惹蜜儿？就是啊，
Sasa kumbe General alikuwa na alishaandaga hili swala, lazima tu huyu jamaa angelimwaga binti yake.
而家王八，
Ila sasa binti ana kichwa mbovu kweli, kama jamaa mwenyewe anayempenda. Basi tuache hilo. Chan, kazi ilikamilika na sasa ile saa ikaletwa kwenye nyumba ya mtaala bwana Choyang. Kwa heshima kubwa sana, anko anataka kumfanyia jamaa surprise. Bonge ya saa mzee ikawekwa vizuri sana.
好了，
Basi wale askari baada ya kazi kama Mnaweza kwenda. Kabaki bwana Officer Chen. Naam, basi kumbe sasa kile kiboksi kikatolewa tena kule store, sasa hivi kikaletwa katika nyumba ya mtaala bwana Choyang. Cheki maajabu hayo. Alafu inafichwa kwenye nyumba hii, kwenye hii saa. Kwa chini kuna space walikuwa wameacha. Kwa ikafichwa kule chini, kafunguliwa kijiboksi fulani. Kumbe kuna nafasi tu kubwa ikawekwa kule. Kitu yani Choyang hatuweza kujua kwamba hichi kitu kiko ndani kwake. Sijui kwa nini anafanya hivi. Na inaonekana kuna ushirika mkubwa ambao hatujauthabiki bado kwa ukamilifu kati ya huyu bwana Chen na mheshimiwa General Mr. Robert. Sina hakika sana, lakini jamaa akawa ameficha pale. Kaficha hichi kiboksi. Hii box alipataje hatuwezi kujua. Sasa baadaye
欧阳警官，忙呢。
Mheshimiwa Robert amekuja na kuta jamaa yuko busy ofisini. Chali yuko busy na kazi masaa yote.
叔，有事吗？
Kuna shida nko? Anasema hapana.
欧阳警官，
Nafikiri leo ni siku ya weekend. Karibu askari wote wanakuwa wako free. Sasa nataka ninyi wote wawili tuondoke kwa pamoja. Basi akamchukua jamaa akamfanyia surprise. Unaambiwa akamtengenezea chumba, yani hii nyumba imejazwa kila kitu.
像样的家，
Siku ya kwanza ilionyeshwa ilikuwa haijakamilika kupigwa rangi bado. Sasa leo anaambia bwana, kila kitu safi. Hajaamini. Chicken sijui nini kila mahali. Kakabidhiwa na funguo sasa.
老婆，
Mambo kuja kuja tena kwa shangazi yako kugongea msosi. Sasa utajua jinsi utakavyoweza kujimeneji mwenyewe.
还缺什么？
Anasema lakini kuna kitu kimoja kikubwa sana cha thamani ambacho ningependa pia.
挺好的，挺好的。
Binti unasemaje? Anasema nimefurahi sana.
叔，
Kama asante yangu.
您还亲自，
Wakati wote umekuwa ni mtu wa kunifanyia surprise na kunifurahisha.
我还有更好的礼物送
Kama kuna kitu kimoja nataka ukitambue. Sasa hii ndo surprise. Saa ya nini?
你不，
Naambia itakusaidia sana. Lakini
你看，
soma jina pale.
陈国栋，
Sijaweza kumsahau shemeji yangu pamoja na dada yangu.
这是我父亲。
Anko, jamaa ameandika jina la familia ya kina Choyang ambaye kwa sasa ni marehemu wote.
这是你
Anasema Mr. Yang alikuwa rafiki yangu sana kabla sijafikia mahali pa kumuoa dada yake.
为了把你父亲，
Kwa hivyo
我特意找了修了一下，
sitaacha kumkumbuka siku zote.
看上去
Kwa kila unapoitazama saa hii, basi kumbuka familia yako ipo. Jamaa alisikia raha paka machozi anataka kumdondoka.
人们都说，
Anko amemfanyia kumbukumbu ya maana sana.
但我这是为了
Anasema nitaka kufanyia surprise, niliandaa kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa sana.
找了块红布把它盖上，图个喜庆嘛。
叔，
Akaambia mheshimiwa, sina cha kukushukuru.
把我父亲的东西一直保留到今天，还
Sasa alimshukuru sana mjomba, nashukuru sana. Asante, alimkumbatia.
叔叔，
Kumbe anaikumbuka familia yake, anakumbuka wazazi wake na ujamaa. Akaambia usijali.
还真不太适应你们这些洋礼节。你看欧阳倩都笑了。
Hadi binti alifurahishwa na upendo.
孩子，
Anko anasema basi nashukuru.
你跟你缠。
Sasa kazi kwako, nyumba ya kwako hii hapa.
哦，我提醒，
Na kama alivyokwisha kukushauri, chukua hatua pia kwa kile ambacho nimekuambia, kwa sababu mwanaume hajakamilika bado, anahitaji ukamilifu.
毛病呢，别动它，通知我就行。我伺候他20多年了，对他很熟悉。
您放心吧，
Akamba anko, nashukuru sana, asante sana. Yaani katika vitu ameshukuru kuliko vyote ni saa hii. Kafuta tena ile jina kuonyesha kwamba watu ni watu wa heshima sana kwake.
真希望有
Basi alipotoka pale bwana anasema miaka mingi iliyopita, iko na binti, miaka mingi iliyopita mama yangu na baba yangu walipoteza maisha, na nililelewa, nilisomeshwa na Waingereza katika missionary,
天相遇，
这个
lakini baadaye anko alikuja kunichukua.
长还希望你离开警厅，不要再过问江湖上的事情。
Binti ambaye hongera, sasa naona umemove. Anasema ndio hivyo, ikiwa imeshafikia hapo sasa nataka kuendeleza familia ya Mr.
生一个
Young.
说到哪儿去？
Familia babangu, ukoo wangu lazima uendelee. Basi leo jamaa anapiga magoti, anamweleza binti kwamba tafadhali kubali nikuoe. Kwa muda wote nimekuwa na wewe, nimetamani tuendelee kuwa hivyo siku zote katika maisha yetu, tuoane. Binti ambaye hapana, usifanye hivyo.
怎么？
Mtaalamu anasema nimemaanisha wewe ndiye mwanamke ambaye nahisi tunaweza kuwa pamoja.
信我？
Binti akamwambia hapana,
不着急，我拜托你。
ni mapema sana na sina jibu la kukupa kwa sasa. Kwa nini binti anasema hapana?
老天爷也阻止不了我爱你。
Okay, sina shida katika hilo kwa sababu najua kila jambo zuri huwa lazima unapolipokea unalitafakari kwanza. Kwa naomba ukalitafakari kwa kina. Binti ambayo sio na wasiwasi, nitakupatia majibu mazuri. Basi huyu binti wakati anakwenda sasa, kuna anti mmoja ambayo huyu anti anasimamia kituo kimoja kikubwa sana cha kulea watoto yatima. Sasa binti anaambia mdogo wake anaambia anti yupo na anakusubiri, kuna taarifa anazo.
不好心，
Sijajua sasa hizo taarifa kama ni za kweli au si kweli.
小兰，你也太连师
Sasa anti huyu anamiliki kituo kile kikubwa tu pale unajifunza watoto martial na vitu vingine. Ni kwa muda mrefu ametoa pesa zake kwa ajili ya kuangalia watoto yatima ambao baba zao na wazazi wao, yani wazazi wao kwa ujumla walifia katika vita kipindi cha nyuma.
不是说坐
Hasa kuna tukio moja lilishatokeaga zamani, ilisababisha watu wazazi wengi kufa na kuacha watoto. Sasa binti anaambia usijali anti, ni bahati mbaya tu ilitokea katika kazi.
坐，要是不高兴的话，
Basi akaambia makini sana,
民族尊严
maana anko wenu sasa akipata hizi habari itakuwa ni shida nyingine,
机行事，
na ametumia muda wake mwingi sana kuwaandaa ninyi kwa ajili ya mission kubwa ambayo iko mbele.
我就去见
Ninyi wote wawili natakiwa mkumbuke hili siku zote.
师傅说的对，
Kumbe hata ubinti bibi wanamuita Misiano na dadake wote wawili.
需要靠，是不要。
Hawa wazazi wao walipoteza maisha, wakalelewa katika sehemu kulea watoto yatima. Kwa bahati nzuri sasa bibi na Yong akawa amefanikiwa, bibi wanamuita Nashong.
话哪里去？
Yeye akafanikiwa kupata kazi kama polisi.
您不是让我留在这儿看着师姐，不让她。
Akama lakini shangazi hujawahi kutuelezaga kwa vizuri zaidi nini kiliwahi kutokea zamani?
啊，
Akasema ulikuwa ni mdogo sana, lakini Nayong nafikiri anakumbuka.
事情呢？
师傅，
Sasa kama ni hivyo anti, sinapaswa kujua?
是子豪，
Kwani mimi ni mtu mkubwa sasa hivi najitosha. Akamwambia wakati wa sasa sitapenda huyo hapa, hem nenda na maongezi kidogo na dada yako.
你
Anti akaambia sikiliza Nash, nazo taarifa ambazo nimezipata ingawa sio rasmi sana.
倩倩跟你说的话，你发生任何的感情纠葛，
Una uhuru kama mwanamke yote kuwa na mahusiano na mwanaume yote unayependa, lakini kumbuka mission iliyoko mbele yako.
知道你
Kumbuka mission ambayo imebeba lebo kubwa hichi kituo chetu cha kulea watoto yatima.
他是厅长的侄子，在锦县长大，周折
Umelelewa hapa, lakini ziko damu zilizoko ardhini zinasubiri majibu kutoka kwenu, wewe pamoja na wenzako.
一个高
Hata ule jamaa alikuwa anaitwa Chilisanga ambaye alitorokaga ni troops moja vile vile, ni vijana ambao walilelewa pamoja.
交警，为什
Sasa anti anajaribu kumkumbusha kwa sasa hivi, utakapoingiza swala lolote la kimapenzi, mahusiano ya kimapenzi na mwanaume,
不掉这份感情？可是
nafikiri moja kwa moja utakuwa umekwisha poteza utaratibu mzima na mpango na kazi iliyoko mbele.
这毒药喝下去呀，
Kumbuka ahadi ambayo tulikwisha kuweka awali.
早点回头，
Hakuna kuweka uhusiano wote na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume kwanza, hata kama iko, msifikie hatua kutaka kuoana.
这件事商量余地
Maana ukishaolewa tu mipango mipya inaanza kati yako na mumeo. Ina maana hutaweza fanya kile ambacho kinakupasa kufanya kama hapa.
的那种人，他和我们
Mimi nakumbuka na roho yangu inaniuma sana, sitaweza kunyamaza.
了解
Sasa nakusii katika yote, tunza hii, weka katika moyo wako. Binti mpaka machozi yanamdondoka, ni leo tu kaelezwa habari hizi. Elezwa tu leo kuhusu habari za kutakiwa kuolewa na anti anampigilia msumari popo.
进景象，
Sasa iko sababu kubwa, ina maana kwamba kuna jambo kubwa lishai kutokeaga zamani.
怎么
Shangazi anasema kisasi kilipo kwanza ndipo mengine endelee. Sasa picha inakuja kwamba kumbe kuna kisasi kikubwa ambacho binti na mdogo wake na wengineo wanatakiwa kukifanya.
为什掉这能
Yako mambo yalitokeaga paka wao wakaitwa yatima. Na sio peke yao, wako wengi.
掉？
Na hichi kituo huyu mama amekuwa kikiangalia katika kipindi chote cha maisha yake, na amewasaidia vijana wengi tu, hata ule Kim Chi Sang na wengine wengi.
师傅，您听我说，
不行，
Alimsitu, tafadhali siku zote nielewe katika hilo, usisubutu weka mahusiano, lakini so Kwa ukaribu kivu mpaka umalize kazi.
允许。子豪，他和我们不是同道中人，我比你了解他。
Sasa tunakuja kwa mkali huyu Chisang. Chisang amekuwa muasi tu kwa sababu ya tamaa za kipesa, lakini yeye ni miongoni mwa ile timu ya wale watoto yatima.
有 什 么说？
Kwa Big Boss anamuuliza vipi utaratibu, anasema nilisha kuahidi, shapata mtu mtaalamu, mambo yanakwenda safi na mission ya sasa kuna mtu ambaye tunamfuatilia.
最神秘已经到南，
Muda si punde tutaleta mzigo.
消息。
Mimi nimeshachoka kusikia stories hizi mara kwa mara. Akaambia
可是我现在的身
hili jambo kwa uchunguzi tu wa kina linafuatiliwa na watu wengi sana, na kitu chenyewe hakiko mikononi mwa polisi.
份更大。不过我们
Kwa hatudili na polisi, kuna mtu tunatakiwa tudili naye.
离59档案，
Mimi ninachokiona kwa sasa, majibu na mafanikio ya mambo yote yamefika. Anamtia tu moyo. Sasa katika hoteli moja, kituo cha polisi, Lizeli limelala zake
哎呦，
Mkuu.
陈先生，
Samani mkuu. Kila kitu ishakusha kuandaa.
欧阳警官还没回来。
Kishaandaa chai nini safi?
哎，还有好多呢，资料
Kopla mbea hamna shida mheshimiwa, kamba
再换。
kuna kitu nataka, nasema hamna.
陈先生，
Na kazi za kufanya leo, kuna mafaili nataka pitie pitie.
些多年前的，
Basi ishakupangia kila kitu hapo. Sawa mkuu?
我这个人啊，对一些含糊，
Okay, nisikubane sana. Kama unahitaji kutembea tembea unaweza kutembea.
比如说，
哎呦，
Kama sawa, kaleo.
拿出来了吧？
总会查。
Ni mzee wa muda mrefu sana kwenye hichi kituo, anamjua wengi.
啊，
Okay, enjoy. Enjoy siku. Basi bwana Kaleo akatoka zake. Jamaa anakagua kagua mambo. Bado upelelezi unaendelea, mambo ya kazi ni mengi tu. Mara akapigwa mtama, kakutana na Raymond, mbea puuzi, unatembea tembea kama bata tu. Kaleo, unajua ni jamaa wangu wa muda mrefu sana. Ingawa sasa hivi madaraka yamebadilika na umekuwa ukisimamia ofisi ya kijana Choyang.
照着了，
Urafiki hauwezi kuisha. Nasema ndio.
属下那
Urafiki wetu wa muda mrefu utaishaje kirahisi namna hii? Mzee nikapambe, nikaambia cha kituo.
还
听说
Sasa kamba, sikiliza nikwambie. Mimi nataka chochote kile ambacho Choi atafanya.
是什么资料？
Kama kuna mission yote nataka kwenda kuifanya mtaani yenye maslahi, unijulishe.
黑帮的20、30年前的看起，
喂，
Sawa? Chochote kile. Kama mna shida.
那些资料又不是什么宝。
Naona kuna mission fulani anaifanya yeye na yule binti Nash.
你先不要
Sijaikamilisha, nikijua nitakwambia. Basi ndio hivyo. Chochote atakachokifanya unitaarifu.
哎，
Huyu jamaa yuko kama fisi, anafuata tu makombo mwenzake hapo nyuma. Akifanya kazi nzuri anadandia. Hana utaalamu, hana mbinu za kikazi za kuweza kubaini mambo na kutengeneza utaratibu mzuri wa kazi.
开这个。
Sasa namwomba Kaleo amsaidie hiyo kazi. Kama mna shida mkuu, mambo yote yataenda safi.
以后要出警的话，我好抓坏人。
Akaleo ni kapambe kwa anacheka cheka tu at least bosi asimnyanyase. Mwanaume uko zake, yani akikaa anafanya kazi. Hapa kuna vitu na plani.
59档案还是一个事关很多
Kuna mambo mengi ambayo yanatokea kituo cha polisi. Kuna mauaji kadha kadha wa kadha yamekwisha kutokea.
号。
Baadhi ya watu wamekufa katika operation hii ya kufuatilia hii Combat 23. Sasa anataka kujua kwa undani zaidi. Tuache hilo. Tunakuja kwa mkali bwana Philip. Philip anatafuta Combat 23 kwa gharama yote ile, ingijalishi kwamba ni mfanyakazi wa serikali.
马太太，
Sasa kuna simu alipata.
嗨，这是吴志伟真杰啊！
Anasema na shida hata hivyo ndio nimewasili muda si mrefu. Ndio nilikuwa nataka nipige bafu lakini safi, nakuja. Sasa akatoka mara moja na upesi. Mara kapambana na mama mmoja.
哎呦，
Samani samani.
对不起，我没看见。
Samani sana. Samani?
谢谢。
Mama kamba bila samani. Huyu ni yule anti. Anti yao sasa. Haya, tuache kaleo kituoni.
回去啊，
我再看会儿。啊，对了，欧阳警官还没。
Umepata taarifa za Nash leo? Anasema sijapata taarifa zake.
陈先生，
Mheshimiwa,
不好意思，
kutakuwa na taarifa zozote za kazi leo?
老，那，我先回去了。
Maana nina dharura kidogo. Anasema haina shida, sio na wasiwasi. Asante basi, nashukuru.
Ambani sana. Sasa anashangaa Nash hajafika kituo cha polisi leo kabisa. Basi bwana Philip simu alikuwa amepata ilikuwa ni ya huyu mwanamke.
哈吉斯，
Kipenzi chake ambaye hamna shida. Nimesikia umerudi kwa nikataka ile siku hatukufanikiwa.
这是愿意
Kumbuka ni binti kwa kikazi zaidi. Na kazi sasa tumeshapata picha kwamba wao kama watoto yatima kuna kitu wanakifuatilia. Hasa hii Combat 23 ilisababishaga mauaji ya kutisha kwenye kijiji chao zamani na wazazi wengi walikufa wenyewe wakaachwa yatima.
这么好，结束。
这和
Sasa huyu Philip yuko miongoni mwa watu wanaofuatilia hiyo Combat 23, lakini wanahisiana wako wao. Yaani bado hakuna mtu anajua hiyo box iko wapi kwa sasa.
其实，
Binti asema na mimi leo sikuja kimapenzi tu.
这，
Takumpa huo akatoa picha fulani. He? Sasa akakumbuka kuna sali pamoja na mama mmoja. Huyu ni yule anti.
对不起，再见。
Kuna kitu anti alifanya.
谢谢。
Samani samani. Sasa hiyo saa kuna kitu alikipoteza.
刚才那就是马太太。
是啊，
Binti anasema bwana, mimi nataka tufanye dili.
为了表示
Najua huko hapa Hong Kong kwa ajili ya kazi maalum. Swala la kimapenzi tuweke pembeni. Tufanye kazi. Kazi ipi tena kambe?
要，
Kuna kitu ambacho nakifuatilia na mimi naweza kukusaidia kupata.
如
Na maana binti alishajua huyu hana, lakini wanajua kupitia huyu ziko kona zitakazowafanikisha wao kupata kiurahisi.
我
Sasa nataka kuweka ukaribu zaidi na bwana Philip.
没想到你们还这么生气。
Kaonekana akaambia, unaonekana binti ni mjanja sana. Toka siku kwanza nisha kukuhisi vibaya wewe. Wewe kuja kwa ajili ya swala hilo, wewe una issue zako zingine. Binti anambia hapa mjini tuna timu yetu moja ambayo kazi yetu kubwa sisi ni kufanya dili kubwa kubwa.
我们仅限了吧？
Sasa nataka tufanye dili.
紧了。
Dili ni kwamba amsaidie kutafuta Combat 23. Deal deal, akampa mkono sawa. Kwa masuala ya kimapenzi hapa hakuna tena, sasa hivi ni kazi tu. Basi siku hiyo mtaalamu alikuwa zake ofisini anapanga panga mambo kabla ya kutoka kwenda nyumbani. Akaja askari mmoja.
程先生来警局到现在了，一直热衷于59档案，我就想知
Sasa naona mheshimiwa amemaliza shule, lakini kuna taarifa zimekuja, kama itakuwa vema tuondoke kwa pamoja.
从何。我觉得这种
Mheshimiwa Choi alikuwa anafanya party leo. Sasa alitaka tuende vijana kama sisi kwa ajili ya kumpa company kwenye hiyo party.
或者
Sijui utapata nafasi kwa hilo.
你的感觉是对，
Bwana, kama mna shida sina pa kwenda. Tapata nafasi, usijali.
好，我还真猜对了。那究竟试试吧。
Mtachukua muda? Nasema hapana.
是我不能告诉你，因为
Nisubiri na vitu vinachanganya akili, nikishamaliza tutakwenda, usio na wasiwasi. Sina appointment alafu twende.
也许我们的理想是。
在当前的形势下，共产党员关天平意识到，共产党员关天平意识到，争
Haya. Basi mtaalamu alitangulia, lakini siku hiyo sasa binti wanamuita Lin akakabidhiwa sasa hiyo picha.
成熟。
就是
Ikabidi bwana mkubwa ajiweke wazi baada binti ya kujitambulisha kazi yake.
小姐，
Anasema hii kitu serikali inatafuta haiko mikononi mwa serikali. Katika jitihada zangu zote nimehangaika, nimeshindwa. Sasa kwa pesa yoyote ile, ukifanikiwa kujua mtu anaye anauza namna yote ile, nitatoa pesa na wewe nitakulipa.
您品，我们可以各自利用自。
Kwa sababu timu yako ina uwezo mkubwa kufanya uchunguzi. Sasa tunaingia dili kwa namna hii. Haya, sasa hivi binti sio tena kimapenzi na mheshimiwa Philip. Kwa sasa hivi ni dili za kipesa, kutafuta hela. Niliizi la kufa mtu litoto la kike, lakini lengo lake sio pesa hapo. Kuna kazi ya kifamilia wanaifanya wakiwa kama watoto yatima. Tuache hilo, tutajua zaidi kuna zaidi. Jioni binti alikuwa akirejea nyumbani. Bibi Nash hana raha kwa sababu kitu ambacho anti alimwambia si cha kawaida. Sasa kwa mbali akamwona bwana Choyang anakuja. Toka ile siku alipomwambia kwamba alipomwomba swala la kumuoa hakuweza kuonana naye. Kwa anashindwa amwambie nini. Kweli anampenda, lakini ameambiwa asisubutu kuongelea ile swala. Kwa hata kuwa na sababu za kukataa kuolewa. Inabidi sasa mkimbie, maana hicho kitu hawezi kumwambia na akimwambia ataelewa. Tanyama baada ya kumkosa binti kwa siku nzima, ilibidi amfuate anakokaa. Kama polisi kuna kota zile za polisi. Kafika pale kaita Nash. Kumbe binti kwa chini amejificha tu mahali. Nash! Nash kimya. Kajiuliza nini, mbona mpaka saizi sio kawaida binti kuwa nje? Binti bana mahali. Ase samani, Hujamuona Afande Nash hapa?
请问一下，
没看见他回来。
Binti asema hapana.
没事。
Okay. Hii ni kota zinakaga wanawake tu mabachela ambao hawajaolewa. Akujali akaona pote la pote. Basi sawa. Imepita siku nzima hajamuona, amekuja nyumbani hajamuona, alisikia huzuni sana.
欧阳谦
Binti akawa anamsindikiza kwa macho tu.
一边是师命难为，一边是情不
Anaamini saa itafika mambo atakwenda kuisha, na kisha mambo basi ataolewa na mtu anayempenda.
天空
Lakini itachukua muda gani ili jambo kuisha?
也无，
Je, ikiwa ni uzeeni? Je, huyu jamaa kata tamaa itakuwaje? Kwa pia naye inamsumbua mtoto wa kike. Sasa tunakuja kwenye hoteli Interna Hotel. Tapeli limeingia mzee. Mara binti leo akagundua kuna mapimbo anamfuatilia. Na sio mwingine ni jamaa wangu anamuita Chisanga na mchizi wake Ting. Ni Ting kweli, kichwa yake sio nzima huyu. Binti akajua hawa wanamfuatilia Philip. Kinachotafutwa ni Combat 23.
你就
Au mpuzi huyu binti unamkumbuka? Jamaa nakumbuka binti alimzibuaga siku moja akamfunga kwenye kitanda.
怎么样？
Akawa ni mdogo wangu huyu.
亲自
Tulikuwa naye kwenye sehemu kule watoto yatima. Mimi nishasikia pale siku nyingi. Nimfuata kama usimfuate.
再等等，
Anatoka na mtu, wewe subiri. Huyo mtu anayetoka naye si ndo tunamtaka. Wako chini ya usimamizi wa mheshimiwa wanamuita Big Boss Chen Tefang. Wanamuita Che Fantang, Faisong.
不是说先走吗？我带
Nimeshamaliza. Tunaweza tukaenda tu.
都说你们美国人喜欢做护花使，
Binti asema nafikiri pale tulipodhani kwamba tutakaa tubadilishe, tutaenda sehemu nyingine. Aligundua.
色这么美好，我一个人走回去，岂不是太浪费了呢？
那是，如果小姐愿意的话，陪你走一。
Jamaa anasema na enjoy sana nafasi hii, kwamba kumbe tunashare mambo mawili kwa wakati mmoja. Wakatoka kwenye ile hoteli nini, kama vile mtu na mtu wake, yani binti kachota buzi lake.
特别好，
Na jamaa wakavunga choko. Watafata mpaka juu mheshimiwa anakwenda wapi.
这次的合作一定会
Wenyewe wanafikiri kwamba anajua, lakini hakuna.
很，再有我就给你送过来了。
哈哈，好。
看见没？
Umeona? Mpuzi binti alinipiga sana siku zile, alafu nikakosa, akaniibia na nguo zangu. Leo tamfanyia kamba huu sio wakati mwafaka.
一向很严，
Kama binti yuko hapo, ujue hakuna kitu hapo.
应该不。
家教严出你这么个叛徒，
Sasa unanipa akili gani? Ba, tulia. Sasa lakini nje ya yote nikimpata ubinti, ili jamaa lina maugwadu ya wanawake.
咱们
Sasa nje ya yote nikimpata ubinti siku ile alinitapeli.
他都敢
Yaani nitatoa hasira zangu zote leo.
当滋味呢。
Eh?
哎，等等，
Akaambia sawa huyo.
这丫头鬼主意多。
Siku ya leo tukapumzike. Tuwatafute kesho. Akamba sawa. Basi tuache, tunakuja ofisini siku inayofuata, mtaalamu amejipumzisha zake kama kawaida, mzee ameingia.
陈先生，陈先生，啊，你没回家休息啊？
Vipi mkuu?
看材料看得太晚了。
Anasema nilikuwa nijipumzisha kidogo, kwani kuna tatizo?
那你赶紧的。
Anasema hapana, naona Nashi ulikuwa ukimuulizia, yuko hapo nje anakuja. Basi tuache lo. Tunakuja kwa anti.
倩倩，
Leo anti alimfuata bibie akamwambia najua una huzuni.
兰花，
Akamuuliza ile ua lina maana gani?
人带
Anasema najua una huzuni kwa sababu mpenzi wako. Ile ua lina maana moja tu.
给你，
Ingawa siku za kuweza kukutana na mpenzi wako ziko mbali na una mashaka huenda lolote linaweza likatokea.
写的
遥远
Zamani sisi tulikuwa tunaamini.
不方便。
Sasa chukua mti huu ili ua, peleka katika ofisi yake au popote pale ambapo nafikiri ni salama, na wewe unalinyeshea maji kila kuitwapo leo.
好了，阿吉，
Kadiri huu mti utakavyokuwa ukizidi kustawi, ndivyo mahusiano yenu yatakavyozidi kuwa na nguvu.
有一天都将获得幸福和如意。你精心的照顾，
Kwa bibi anampa akili kwamba huu mti unyeshe maji kila siku, huyu mtu atazidi kukusubiri mpaka siku utakapomaliza kazi ya msingi ulionayo, halafu mwisho mtaoana.
财富，
Lengo langu sio kwamba upoteze mtu mpendaye. Lengo langu ni kwamba usifanye kitu kabla wakati wa jambo, hujafanya kitu fulani ambacho ulikidhamiria.
我
Kanamtia moyo binti kwamba asijali. Kwa imani tu huu mti haufanyie hivyo. Basi binti akauchukua ule mti akaondoka nao.
欧阳倩从来没有
Akawaza akaona kitu cha kufanya ni moja, ni bora apeleke moja kwa moja katika labda ofisini kwake ama ofisi ya mtaalam kama zawadi.
真的恐惧。
Hapo ana siku kama mbili hivi hajaonana naye. Ana huzuni kweli kwamba hata nikikutana naye akiniambia lile jibu langu vipi nitamwambia nini?
求有一天，
Na ni kweli anampenda, lakini kuolewa naye kwa sasa ndo hayuko tayari. Anashindwa kumwambia hivyo kwa sababu hatakuwa na sababu ya kutosha. Sasa ili huwa ni kama imani kwamba mwamba ataendelea kumsubiri, siku zitasogea, atamaliza kazi ambayo anayo, na siku akimaliza kazi alionayo itakuwa ni fursa rahisi tu ya kuolewa.
啊，陈先生，
Asi mkuu, vipi?
欧阳警官回来了，
Mbona unatoka tena ofisini?
在办公室。
Vipi, amekuja? Anasema ndio, ni muda tu ulipokuwa umetoka, yeye akawa ameingia ofisini kwake.
脸色好，您进去。
Basi binti ameingia ofisini, akawa anaonyeshea ule mti, akiwa anaamini kabisa ili ua, anaamini kabisa kupitia ua hili mambo yatakwenda safi.
倩姐，
Mara jamaa anakuja, vipi?
啊，这花送给你。
Anasema ni zawadi.
昙花
Kama nashukuru, na amesema atakuwa akiunyeshea mwenyewe maji kila siku.
刻刻的盯着他了。
Akamwambia unapendeza kweli.
哎，倩姐，
Mbona uko vizuri, unaumwa?
昨晚
Binti anasema hapana, niko vizuri tu. Yaani kama vile anaumwa, amepoa binti, ni kwamba ana huzuni sio ya kawaida.
急死我了，
Basi jamaa anasema nilikuwa na zawadi yako nimeiandaa kama siku mbili kabla.
礼物，
送给你的，
Naomba upokee kama proposal. Binti anambia hapana, kwa sasa hapana.
他
Kwa nini? Anasema nitachukua tu wakati mwingine.
在我的心里，你才
Nini sababu? Kuna shida? Kama kuna jambo lolote ambalo unafikiri si zuri, unaweza ukaniambia nikuvisha. Hapana.
怎么了？
Kwa nini? Anasema aniache. Samahani kwa usumbufu, mzee amewafuma. Ngoja nitoke. Ambaye hamna kaleo, hatuna shida.
来来，
Hatuna shida, njoo.
没什么事情。
Tuko tu na mipango fulani ya kikazi.
陈先生，
Jamaa akarudisha zawadi yake.
你来了这
Ambaye hamna shida kaleo, kuna issue tunafuatilia. Kwa nitakuacha ofisini kwa muda afu tutaonana baadaye.
类案子，
Kwa sio na mashaka, tuko vizuri.
你为什么
Sasa basi jamaa akamsogelea binti, kuna zawadi yake yeye mwenye binti alimpaga. Jamaa akataka kuirudisha kwa sababu sasa amekataa zawadi yake. Kaleo ametoka nje.
现的事情？
Akamwambia usijali. Sasa aelewe kwa nini binti anakataa.
好吧？
Labda afai aelewe, yani ana picha kamili.
现在换你告诉我，为什么让你
Binti kama nitakwambia. Sasa kumbe Kaleo amekaa mahali anasikiliza. Kumbuka alishapewa kazi na Raymond. Chochote kitakachofanyika kinachohusiana na mission
因为我
kama amwambie. Sasa anasikiliza kuna mission, maana amesikia kuna mission. Akakaa kwa nje anataka kusikiliza ni mission gani. Akaambia kuna mission tu, kuna mtu tunamfuatilia. Anaitwa Chisang. Akaja akamnongoneza Raymond. Na maeneo kila kitu ameshatolea maelezo. Sasa siku nifuata kwenye hoteli Chinsang pamoja na Ting wanatoka.
啊，我说咱还
Kumbuka Chinsang anatafutwa na polisi toka mwanzo kutokana na mauaji ambayo alifanya ile siku alipotoroka katika jumba la kulea pale kwenye ile timu ya alivyowatoroka wenzake.
知道
秃啊！
Ameshakwambia tulia, sasa hivi tutajua kinachofuata.
去高档场所找，肯定能逮着他们。你想啊，
Bado jamaa ana hangover. Bado jana amelewa hapo, amekaa hapo akinywa pombe kweli kweli.
你知道吗？我
Mara mpita madam, hi hi. Anapenda wachumba. Haya, wewe nini? Eh? Sasa twende bana. Sasa wakati ule ule mtaalamu ameshatoka na binti wanamfuatilia bwana Chisang na Ting.
南家庄这一带住的都是文化界有影响力的大人物，中央大学的教授连委员长都敢骂，官员一般都是敬而远之。
Okay? Sasa ni hivi.
而且这一带的治安一向都很好，
Huyu mtu anatakiwa kamatwe kwa ajili ya maelezo kwa sababu ni muhisiwa.
不大的才是。
难怪所有
Binti ambaye mna shida, namfahamu sana mtu huyu.
因为我把这一带的户籍资料都查过了。
Sasa jamaa anaongea na binti, lakini binti anaonekana kama hayupo kabisa kwenye hilo. Akamwambia una shida gani? Eh? Nini shida? Kama kuna tatizo lolote niambie. Kuwa free tu, sema nini kinasumbua. Binti anasema
时间可以改变。
ni vile tu siko vizuri.
Toka ile siku uliponiambia kwamba tunatakiwa kuoa, unataka kunioa na nini, imekuwa siku vizuri.
一切都
Kama sikiliza, hili ni jambo la kusema ndio ama hapana, nikupe uhuru tu, lakini kama kuna zito uniambie.
是
Anashindwa anzie wapi kumwambia, haiko tayari kuweka siri za kwao wazi. Sasa pia ni siri, ndio maana amekuwa akimlinda sana mdogo wake asijulikane kwamba ni mwizi, maana lolote linaweza likatokea. Sasa mzee mzima Chisang na Ting, jamani, wanapepesa pepesa macho mpaka makini bana, mbea siacha bana eh?
正事儿要做。
Kila demo akimwona jamaa anacheka cheka tu. Sasa kumbe polisi wanawafuatilia. Jamaa anamfuatilia, amemchukua binti, anapenda kufanyaga misheni zake peke yake. Yaani mtaalamu bwana Choyang kamchukua binti, lakini kumbe sasa ile Kaleo alipokwenda kumpa habari Raymond, Raymond naye akachukua askari wengine.
我跟你说，
Wakaamua kuingilia hiyo mission. Kama kawaida yake amezoea kuingilia mission. Kaleo Ting anageuka hivyo anashangaa, ala. Kwani jamaa wangu alikuwa naye hapa simuoni? Kwa jamaa yugundua anafuatiliwa kaua kubwa hata bila kumshtua mwenzake kitu. Kamwachia kizaazaa. Sasa akabakia Ting peke yake. Kajua hii ni kesi. Kamata huyo. Acha wamtoe Berenge, kamata huyo. Baba anatoka Berenge, polisi wanamwandama. Sasa muhusika ambaye ndio muuaji Ching Sang hayupo. Anayekimbizwa ni mtu alikuwa akitembea naye. Natasema tu yuko wapi mwenzake. Akashangaa, mbona jamaa anakimbia tena? Ngoja ngoja tuangalie kwa nini anakimbia. Kumbe polisi wamemkurupua. Sasa kashangaa dili nani katoboa? Wamejuaje huyu mtu tunamfuatilia sisi? Lakini no way. Wakaamua wafuatilie hivyo. Se, sagapi mzee, chuma silie. Hey, chuma chuma. Piga risasi mzee. Ala. Eh bwana, twende. Pata. Huyo ni mwepesi kiba. Ha. Mashangaa jamaa amepotea ghafla haonekani. Kapita hapi hakuna mtu anajua. Se, twende. Kadandia upande wa pili kadondoka chap. Akawacha polisi wakapitiliza, akajua nimepona ishe da. Ah. Kacheka ni mwepesi jamani, mwizi wa kufa mtu, akashuka chap. Cheki ngoma hiyo. Ha. Yes. Hana wasiwasi, akajua game limi. Anashangaa wewe. Usigeuze, usimeze, usiteme. Geuka. Mtoto wa kike ametia timu Bibi Nation. Ah, jamani mwepesi cheki hiyo. Ehe. Huyo. Che. Kibo. Piga gunia la mahindi mzee. Ah. Binti kacheki moto, akatesti moto. Kibo. Haya, nicheki mkono. Twende kazi. Je. Ni mwepesi ni aje ting. Kibo. Haya. Ololo. Iyo. Wewe, wewe, wewe. Tulia. Kanyaga. Tajeli ni mtoto wa kike. Wewe tulia. Binti amezidiwa. Ghafla kuna mtu anakuja mzee. Kakwepa, nani huyo mkali? Oi, hapo sawa. Huyo. Ati. Ha. Iyo. Eh bwana. Hakujua ni saa ngapi. Ha. H. Basi binti na yuko chini, lakini jamaa mpelekwa chini pia. Vipi?
你怎么了？
Pole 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 pole.
我脚受伤了。
Muumia anasema hapana. Hey. Jamaa la kuja mzee. Hey. Aya.
想亲了，
Balaa gani? Kila mara nikipita nakuta tu jamaa ameshapita.
干柴烈火，这就快烧起，就是宾馆。
Haya, mkamateni huyo.
快去吧，我们走。
Ah, jamaa kujali. Akamchukua binti kwa sababu binti alikuwa ameumia. Anaonyesha upendo usio wa kawaida. Kambeba kasepa naye. Kawaachia kimbembe wao, tajua wao wenyewe.
狗男女，
Mpuuzi huyu, mapenzi ya kitoto. Kamata huyu mpuuzi. Basi moja kwa moja mambo yaliendelea chalia, jamaa akakamatwa ting kwa ajili ya kuhojiwa. Mwamba naye amemchukua mpenzi wake tayari kumpeleka kwenye nyumbani kwenye matibabu. Hi baby, vipi? Hase alisikia kuumia mtoto wa general. Chana nao.
没看的成奸了，走。
Pisha, pisha basi. Haya basi, mwamba akamchukua binti akamleta mpaka kwake, maana alikuwa ameumia. Anatakiwa apate muda at least apumzike. Kapigwa pigwa kidogo yule jamaa.
Pata vidonge vya paracetamol apumzike kidogo. Akupata muda wa kuongea na binti, wala binti hajamwambia sababu ya msingi ya kuto kujibu maombi yake na kupunguza mawasiliano.
我
Kama nashukuru, usiingie ndani tafadhali.
可能早就死。
Nahitaji kupumzika, nahitaji kuwa peke yangu.
那我进去休息了。
Asante.
我们之间不需要这么客套，
Mimi nataka uniambie tatizo ni nini?
怪怪的，
Mbona nimekuwa muwazi kwako kwa kila jambo na umekuwa muwazi mara nyingi kwangu kwa kila jambo.
在一起，
Hili lipi ambalo halistahili, sistahili kulisikia? Na kufahamu.
我真的，
Unaposema hapana, nahisi kama vile unanidanganya. Na kufahamu sana. Hauko vizuri. Niambie. Binti anasema sijisikii kuambia, naomba tu uende tafadhali. Akafunga mlango. Ndio hivyo, binti hataki mawasiliano na mtaalamu. Gonga mlango. Nifungulie basi unisikilize.
我们能不能再好好谈谈？
Maskini binti yuko ndani analia tu. Sio kwamba mpende na mpenda, lakini hajui kwamba mission itakuisha lini ili awe huru kwa ajili ya kuolewa. Na maana ni kiapo waliekeana. Hakitakiwi kuvunjika mpaka ukamilifu ukamilike. Jamaa anajiuliza kwa nini binti amegeuka ghafla? Nini shida? Ye mwenyewe anamfananishaga na mwanamke Jimmy marehemu. Kwa kama vile mpenzi wake alikufaga amerudi tena alafu bado anamsumbua. Inakuwa kwaje mambo haya? Haya, bibi avumilia tu. Sijui atavumilia mpaka lini. Mwamba anatoka anatazama nyuma, amini. Ndo mambo hayo. Mapenzi wa sometime yanakuwaga ni shida. Haya. Basi niseme tu hiyo ni sehemu ya 10 katika kita na kita Epiphyllum Dreams, sehemu ya 10. Yapa tena sehemu 11 tutakwenda kujua mambo yanavyokwenda. Ni siri gani hiyo? Kipi kilitokea enzi hizo kina binti na hawa yatima ilikuwaje? Nini? Kuna siri kubwa. Hatimaye ikifanikiwa kupatikana Combat 23, nini kitafanyika? Iko siri kubwa ambayo hatuifahamu. Twende sambamba, ni Full Respect Family DJ Mafi. Sawa sawa kabisa. Sio kwa sawa katika 0769010179 ama 0655 45 1079.
梦里花落，花落知多少？
Bye bye.
相逢总不晚，恨君生太早。
明月照，多情笑我，笑我太寂寥。千山若等闲，只情一曲今朝。
一生一回，相思如水。
缘起缘灭，情人如刀，的是彼岸看花，刹那芳华，不怕红颜看知老。
三生一火，暗地妖娆。
忘却纷扰，青春燃烧，等待天涯之交。烟花一笑，各一曲水远山高。
烟雨遥，梦里花落，花落知多少？
千山若等闲，